Sawa bwana, kwenye Fashion tunapiga story kuhusiana na kwanza ni kwa sababu gani maharusi wengi hasa wa Kikristo wanapendelea kuvaa magauni ama hizi tunaita shela, wedding dress ambazo ni za rangi nyeupe. Wengi huwa wanavaa hivyo. So kama ikitokea amevaa ambayo ni ya tofauti, at least atavaa tu ni ile ambayo ni off white ama rangi ambayo haijatoka sana kwenye rangi nyeupe. Lakini first nataka nikwambie vitu vya kuzingatia wakati ambao unataka kuchagua gauni yako ya harusi. Si unanielewa? Huu ni wakati mzuri sana ambao watu wengi waga wanapenda kufunga ndoa na nini. Sijajua siri ni nini hasa, sijaelewa katika hilo. Bwana, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukiconsider ni kwamba unatakiwa ujue pia venue yako iko sehemu gani, alafu ndipo uchague gauni la harusi. Unajua sasa hivi venue pia zimekuwa tofauti, watu wengi hawatumii ukumbi kama ilivyokuwa zamani.
Ya, kabisa.
Yeah, kwa watu wengine wanaenda beach wanafunga, wanafanya sherehe yao huko ama wanafunga ndoa huko, lakini pia kumekuwa na watu wengine ambao wanafanyia garden na sehemu nyingine tofauti. Kwa kama utafanyia garden, basi angalia gauni ambayo unaichukua pamoja na venue viendane. Katika hiyo venue iendane, I mean decor pia ni kitu ambacho unatakiwa kukizingatia, decoration. Sasa usije ukajikuta kwamba umevaa nguo ambayo inafanana exactly na ile decoration ambayo imefanyika pale.
Ah.
Ushawahi kufika nyumbani kwa watu unaenda kukuta wameweka mapazia ambayo yanaendana na shati ulioivaa.
Ndio.
Noma inakuaga yani.
Ah, noma mzuri. Kaa kwenye kochi unaonekana unafikika kitambara amewekwa hapa.
Yani kama kitambaa. Kwa hiyo even kwa hawa watu ambao wanaenda kufunga harusi, hasa kwa upande wa wanawake bi harusi, wao pia wanatakiwa kuzingatia sana ili hii sehemu ya decoration pamoja na nguo yake anayotakiwa kuivaa.
Ah.
Zinatakiwa rangi kidogo zinatakiwa kuoana, lakini sio ile moja kwa moja kwamba eti ndio umekaa yani unaonekana de kama maua.
Moja kwa moja. Mambo ya moja kwa moja kama maua.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia anatakiwa kukizingatia sana. Lakini pia kitu kingine ni budget. Unaambiwa invest kwenye harusi yako, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kinatokea mara moja tu. Unajua kuna harusi nyingine unaenda unakuta yani waalikwa wamependeza sana kuliko hata bi harusi mwenyewe.
Ah, bana we, noma noma mjomba.
Inatia aibu.
Ah, we, acha.
Lakini pia ukizingatia ni kitu ambacho kinatokea mara moja tu kwenye maisha yako, pengine ukiachana na wale ambao wanatoka nje na nini, ndoa ambazo sio rasmi, lakini ukiachana pia na ndugu zetu Waislamu ambao wao wameruhusiwa mara 4, kwa sisi Wakristo basi kama utakuwa unafanya harusi hakikisha una invest kwenye nguo ambazo pia utakuwa umezivaa. Kitu kingine ni kwamba fanya research ili ujue pia ni magauni yapi ambayo yapo on trend kwa wakati huo. Kuna harusi unaenda Bondo unamuona bibi harusi kavaa gauni ya miaka ile yani iliyopita huko, mpaka unashangaa da kalitoa wapi huyu maskini.
Asila shangazi.
Ndio inakuwaga hivyo, mtu anakuambia ilikuwa na shangazi yangu.
Na shangazi yangu.
Alafu naye anajishangilia kabisa, mimi kwenye harusi yangu nilivaa gauni la shangazi.
Na shangazi. Dadake alishaolewa tena yeye hangaike na nini?
Yes, so hivyo bwana ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia sana. Sasa tuje pale ambapo wanasema kwamba kwa nini bibi harusi wa Kikristo anavaa nguo nyeupe mara nyingi.
Ndio, mimi mwenyewe natamani kufahamu hilo.
Na kurudisha kwenye maandiko.
Asante.
Isaya 1 mstari wa 18 yenyewe inasema kwamba haya njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Sijui umenielewa?
Ndio.
Zijapokuwa nyekundu kama damu zitakuwa kama sufu. Sasa ni kutokana na hayo maandiko, and that's why pia bibi harusi wa Kikristo anavaa gauni ambayo ni nyeupe. Yaani kumaanisha kwamba kila kitu anakiacha nyuma. Sasa anaenda kuanza maisha mapya.
Nyuma.
Yaani kwamba ujana wake wote ambao alikuwa ameupita, kwamba kwa sasa hivi hautomaanisha kitu chochote, ila anachoenda kukianzisha ndo kinachomata kwa wakati huo.
Ah. Ah, kwa pale tafsiri ni kwamba mwili, roho ni nyeupe.
Vimetakaswa.
Vimetakaswa. Kama madoa yaanze kuanzia siku hiyo.
Yaanze kuanzia siku hiyo.
Unajua unaamka asubuhi mchepuko mkwambia hongera.
Doa tayari. So kwa upande wa Kikristo iko hivyo, lakini kwa upande wa Islamic wao, nilikuwa napiga story na mzee Mkupa siku moja hivi, akaniambia kwamba wao waga wanaangalia sana labda decoration yao imekaaje, au mtu pia anapendelea rangi ya aina gani.
Yeah.
That's why wanavaa rangi ya zambarau kwenye harusi, rangi ya blue, rangi ya njano magauni ya harusi. Kwa wenyewe kwao imekuwa haina shida sana, ila itakuwa ni poa sana kama pia nikaipata comment yako kupitia 0739 103 300 on Instagram @cfmtanzania. Tuwekee comment yako hapo chini ili pia tuweze kujua kwa upande wa Waislamu wewe unafikiri ni kwa sababu gani ndugu zetu wanavaa magauni ya rangi yoyote kwenye harusi? Tuambie. Mimi naitwa Blackbird Kiki and this is Fash On.